Hello, mambo vipi Burundi, kama dawa, yani nipo tena ndani ya mjengo mzima wa Indundi TV kwenye kipindi chako cha Life of Music pamoja na Mr. T Tambo. Nasikia leo ninaye mgeni wangu hapa ambaye anaitwa Mr. Ras Mbegu, ni mwana hip hop mkubwa sana nchini Burundi, na ukitazama kazi zake ni kazi nzuri sana za kiwango cha juu na ni mwalimu pia mwanangu. Basi usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, pata kuja alama kengele, bonyeza hapo ili wa kwanza kuwa anapata vipindi vyetu. Na nyuma kamera ninaye mkali wangu Mr. King Marcele, na karibu sana. Yesai, kama nilivyokuambia kwamba ninaye mwanangu wa nguvu sana Mr. Ras Mbegu, tutajadiliana naye mawili matatu hapa.
Yap.
Ni aje mzee?
Ya, inakuwaje jamaa?
Safi mzee baba, poa sana, karibu sana kwenye mjengo wa Indundi TV kwanza.
Fresh. Yap. Ya, nashukuru sana. Alafu big up for yourself.
Yeah.
Ya, naona pia pande zote zote.
Kama kawaida mzee baba.
Yap.
Eh bana, mimi hapa tu nipo YouTube hapo naona ngoma yako kali sana inaitwa Marato. Eh bana mzee.
Yap.
Sasa kuna kile kitu ambacho labda najiuliza kwa sababu tunazoea hizi nyimbo za R&B huwa ndo mtu anatuma ujumbe kwa haraka sana na watu wanakuwa wanaelewa. Vipi sijui kwenye rap kama mtu anaweza akatumia mtu ujumbe kabisa na akaupata au ndo ile mambo ya kuchanana tu?
Yani humu ndani kuna ujumbe mwingi sana. Ya, kuna ujumbe mwingi. Nimetumia marathon kama fasihi. Yaani nimeficha ujumbe. Ukiona marathon utaona kama ni kukimbia. Ya, lakini ina ujumbe mkubwa, ni kukimbilia hekima, kukimbilia kujiamini, kukimbilia ushujaa, kukimbilia kutokuogopa chochote.
Yeah. Mm.
Yeah.
Na hapa nyumbani kama kawaida kwamba mziki wa hip hop huwa haupati kipaumbele sana. Je, kwako unauchukuliaje na unaona kwamba safari yako kabisa utaikamilisha?
Ya, mimi naambia watu hakuna mziki usiopendwa.
Yeah.
Ya, yani inatokana na ubunifu tu. Ubunifu wako umeufanya vipi?
Kabisa.
Mimi hata nikifanya mziki wote utapenda, hata nikifanya bolingo. Ya, ni creativity tu.
Ndio. Na Burundi kwa sababu tumeona labda watu wengi sana wamekimbia, tunazidi kuona labda B-Face kidogo na nazidi kutrendi kwa ngoma hizi zenu za hip hop sana sana. Kwa hiyo lakini nilivyotazama talent yako mzee baba imekuwa imenitisha kinoma sana kuona kwamba unafanya kazi kama kazi yako.
Yap. Ya man.
Yes, niambie kwanza kidogo hivi ulianzaje hadi ukafikiria kusema kwamba unataka uanze hip hop?
Ya, mimi nimezaliwa katika maisha yangu, nimezaliwa katika mazingira ya hip hop kwa sababu hip hop ni the way you live, yani jinsi unavyoishi yani.
Ndio.
Maisha yangu mimi ni hip hop.
Mhm.
Alafu nikajiendeleza mziki. Ya, nikasomea mziki. Yani kwa kifupi nafanya mziki yote, kila aina ya mziki mimi nafanya, lakini hip hop ndio sehemu yangu nilipoanzia.
Kabisa. Yeah. Na tunajua kwamba kuna vile labda mtu unaweza kuna mtu fulani ambaye anaweza kuwa amekuinspire hadi ukasema kwamba inabidi na mimi ni mwige huyu mtu ili na mimi niweze kufikia ndoto zangu. Je, kwako ilikuwaje wewe kama wewe labda tu ulikuwa shuleni ukasema eh
Ya man. Ya man, mimi kuna watu waliniinspire, lakini mtu ambaye aliniinspire wa kwanza mziki ameacha.
Nani huyo mzee?
Anaitwa Kamanda, alikuwa anaitwa Kamanda, alafu jina lake nikalichukua mimi. Lakini baadaye tena nikabadilisha. Alikuwa anaimba alipo dogo namuona. Nikatamani kuwa kama yeye. Lakini baadaye nilivyokuwa nishakuwa msanii nikamwalika kwenye nyimbo yangu aje aimbe, akaniambia siwezi kuimba na wewe, wewe ni mkali sana. Sasa sikuelewa. Yaani ndio maana naambia watu kwa sasa hivi sina role model, lakini Kidumu kaniinspire nijifunze kupiga vyombo. Ya, kwa sababu nilikuwa naishi naye Kibenga, ikafika kipindi fulani nikaona kwenye mazoezi anagusa kila kitu.
Ndio.
Gita anagusa, keyboard anagusa, drum anagusa, kila kitu anagusa. Nikaona da, huyu msela vipi? Hicho kitu kiliniinspire pia. Lakini kwa kifupi mimi sina role model katika music.
Kweli kabisa.
Yeah man, mimi nimejifunza siri za music. Yep.
Na kitu gani ambacho labda kwa upande mwingine unaweza kusema kwamba kwenye hip hop umekimisi sana hicho kitu, labda kwenye tasnia ya mziki hapa nyumbani kabisa, hicho kitu wewe unakitamani sana kiwepo kwenye rap, lakini kabisa kwa bahati mbaya hakipo. Kwa hiyo ni kitu gani?
Ya, nimeona uandishi. Nimeona kwa sababu unajua mziki inatakiwa watu waelewe kama kuna kipaji na kuna elimu. Kipaji ni kile ambacho umezaliwa nacho kutoka nyumbani kwa wazazi, Mungu amekupa.
Ndio kabisa.
Alafu elimu ni kwenda kukinoa kile kipaji chako.
Kweli.
Ya, kitu ambacho nimeona wasanii wengi hawafuatilii hip hop inavyoendelea.
Yeah.
Kwa sababu kama kwenye elimu vina, watu wengi wanatumia vina vya foka na fika. Sasa ile foka na fika sio vina.
Kabisa.
Foka na toka na tosa ndio vina. Unaona mali?
Kweli.
Sasa kuna vitu vingi ambavyo nimeona bado, lakini all on all tunaweza tukasema kwamba muda wa kujifunza upo. Yaani ni wao wajipe muda tu kujifunza watageni.
Kwa hiyo unaonaje sasa hawa wadogo, labda nizungumze wadogo kwa sababu Kuna vile vitu ambavyo vinatakiwa wavifanye kwenye kazi lakini wanashindwa kuvifanya. Kwa hiyo ni kitu gani hasa unaweza ukawasaidia wao kama wao waweze kuongeza ili kwamba mziki wa hip hop Burundi uweze kuchukua nafasi kubwa na wao?
Yeah, inatakiwa wajue kama muziki ni elimu. Kama hip hop ni elimu kubwa sana. Usisikie wakina Fid Q wanaimba wale wana elimu ya hip hop.
Kweli.
Ukienda mageto kwao bro, kitabu dali kama kabati nzima inajaa vitabu vitu vya muziki.
Imejaa ya.
Yaani cha msingi ni kutafuta elimu. Kwa sababu kama katika uandishi, hip hop inadili sana na elimu ya uandishi.
Ndio.
Kwenye kuimba unaweza kupata uandishi kupitia melody. Melody inaweza kukuletea hesabu ya uandishi. Hivi kwenye hip hop inatakiwa uanze kupiga hesabu kabla huja flow.
Mhm.
Unaona hicho kitu?
Kabisa.
Yeah, sasa cha msingi ni watu wajue kwamba ili mstari mmoja utimie kuna vitu vinne. Kuna mizani, kuna vina, kuna kituo, kuna jitosheleza.
Ndio.
Sasa kuna kujitosheleza. Hivi vitu vinne ukivijua unaweza ukadevelop hip hop yako siku na siku.
Kabisa.
Yep.
Labda kwa wadogo ambao wanatamani waweze kuwa kama wewe, kwa sababu tunazoea kwa nchi zingine ambazo zipo East Africa, tunazoea kuna malebo fulani ambazo zipo kwa sababu ya kuweza kuinua vipaji vya wale ambao labda bado ni chipukizi. Kwa hiyo labda kuna wengine hapa ambao ni wadogo wanatamani sana waweze kujua hip hop. Kwa hiyo una vision gani kuhusu vijana hao ambao unaweza ukawasaidia labda na elimu kidogo?
Yeah, mimi kitu ambacho nasema, I am a teacher and a student. Mimi ni mwalimu mwanafunzi. Mimi ni mwalimu, mimi ni mwanafunzi.
Wanafunzi ya.
Kuna kitu utajifunza kwangu, kuna kitu najifunza kwako.
Ndio.
Cha msingi ni wao waache ile mind of pride ambaye anataka kuniona kwa hichi kidogo ambacho nipo nacho ndakigawa. Kwa sababu nimesomea muziki, nimekutana na walimu ambao wanaficha elimu.
Yeah.
Yaani mwalimu unamlipa lakini kukupa elimu anakufichia.
Yeah, inakuwa shida.
Sasa mimi sipo hivyo kwa sababu siamini kama music is competition, mimi naamini music is mission. Yeah, na mimi siamini kama nitafanya music milele.
Kabisa.
Natakiwa tutengeneze watu wengine ambao wataendeleza pale ambapo sisi tutakuwa tumeacha au tumefanya kitu kingine.
Ndio. Basi hebu unaweza ukaniambia kidogo kutokana na nyimbo zako zote ambazo umeshawahi kuzitengeneza, ni ipi ambayo kali ambayo umeikubali na ikafikia hadi washabiki zako wakasema bana Ras Mbegu, big up sana kwa hii ngoma, ni ngoma ipi hiyo?
Yeah, sasa mimi katika nyimbo zangu kuna kitu kimoja ambacho huwa nasema ngoma zangu mimi zote ni kali, alafu siwezi kuzilinganisha kwa sababu hesabu zipo tofauti.
Kabisa.
Unaona kama nani, kama hii nyimbo Maratoni, verse ya kwanza nimetumia hesabu ya mizani 13.
Yeah.
Verse ya pili mizani 12. Naposema mizani 13 sio kama unanielewa. Unaposema na kimbiza moja mbili sanuka twende, utaona ni 13 zile.
Bado kabisa. Aha.
Unaisoma?
Kabisa.
Zile nani 13.
Yeah.
Sasa ya pili nimetumia mizani 12. Verse ya pili nimetumia mizani 12.
12 ya.
Unaona?
Mhm.
Sina kitu, sina bifu, niko poa. Unasema hiyo vitu?
Kabisa mzee.
Yeah, sasa hiyo inaitwa matislabi.
Yeah.
Sasa siwezi hata kulinganisha verse ya kwanza na verse ya pili kwa sababu hesabu zao ni tofauti.
Ya pili ya. Tofauti.
Unaona, hesabu zao hazifanani, yaani zipo tofauti.
Mwanangu alikubalisha kabisa. Big up sana.
Yeah, man.
Yes, huyo ni Ras Mbegu.
Asante sana. Yap.
Unazidi kumsikiliza mzee na ni mwalimu kabisa, teacher.
Yeah, man.
Kwa jinsi tunavyozungumza naona ni tofauti sana na wana hip hop nchini kwetu mwanangu.
Yap.
Basi kidogo labda nipe kionjo kwa sababu nimeshasikia umenihesabilia sijui na kwenda yani. Inaweza kuwa vizuri kidogo ukanipa kapela kionjo nini niweze kusikia.
Kionjo. Au sio? Marathon na warusha na wakilisha stari zote, nipo fiti marathon, marathon, marathon. Nakimbiza moja mbili sanuka twende, biti kali, feva nyingi kama kitenge, mautundu hayaishi. Nipo mbishi vile vile kama kawa na push mziki. Mungu Baba nipe nguvu nifike mbali, ni hatari. Nipo fronti kama skari, sioni mbele wala nyuma, kote wamekaba na mimi aba aba, jaza kibaba na seti mabomu niwaripue, bado nipo kwenye fomu, watambue geto bila kitabu sawa na bure. Kwa niaba yako wewe, mimi na yule, level zingine usipime IQ, ipo spidi zaidi ya mashine, mbinde paka ushinde, itaeleweka, utaplani kabla hujafanya, nisha kuteka.
Asante sana mzee, kizazi sana.
Yeah, man.
Naenda kukubali mzee baba.
Yap.
Hebu niambie sasa, kutokana na hip hop, mimi kiupande wangu ninavyozoea kwamba wana hip hop huwa hawapendi sana mchezo kwa wasanii. Kwa hiyo yani msanii akileta tu ujinga kidogo sijui anamchana kwenye zile ngoma zake zile.
Yap.
Kwa hiyo ni msanii gani ambaye umeshawahi kufikiria kumchana kwenye ngoma yako?
Alafu niwaambie watu hip hop ni sanaa ya majigambo. Yeah, ndio unajua hip hop, ndio maana nikwambia hip hop ni live life.
Kabisa.
Yeah, ndio maana nakwambia hip hop ni sanaa ya majigambo. Kuchanana katika hip hop ni vitu vya kawaida.
Ndio.
Kwa sababu hata hip hop ilivyokuja Unaona ilivyokuja kuanzia chini imetokea hivyo.
Yeah. Kweli.
Na ni vitu vya kawaida. Kwanza inachangamsha game. Lakini mimi kwa sasa hivi sina mtu wa kumchana. Labda mtu akiniataki naweza nikajibu mapigo.
Ndo la mchana. Eh bana mzazi. Sasa hapa kuna ile issue hapo kwa kuchanana hapo.
Yap.
Kuna hip hop nyingi sana hapa nchini kwetu wanazisikia, naona yani wakichanana sijui kama vile ngoma yao hata haiendi sehemu haifiki, lakini wakina Nay wa Mitego sijui nini kule wakichanana kabisa, yani ona bifu imeinuka kabisa imekuwa juu. Sasa Burundi ni nini? Yani mnakosa nini ili kwamba mkianzisha vitu kama vya bifu kwenye hip hop kisha vinashindwa kupanda? Hauoni kama vinasababisha mziki wa hip hop unashindwa kabisa kuwa juu?
Ya, jamani. Unajua kuna kitu kimoja ambacho nimekwambia, muziki wa hip hop ni elimu. Ukiifanya, yaani tunasema matislabi.
Yeah.
Unajua mathematics.
Mathematics, yeah.
Kuna hesabu ya moja jumlisha kwa moja na kuna hesabu zingine ambazo ni 100 kwa 500.
Kwa 500, yeah, ndio.
Unanisoma? Sasa mtu ambaye anafanya hesabu kali na wewe ambaye unafanya hesabu ndogo, lazima kutakuwa kuna utofauti.
Ndio.
Unajua Tanzania bahati ambao waliopata, kuna mtu ambaye mimi napenda kumsema sana, anaitwa Shabani Robert.
Ndio.
Kwa mtu yote ambaye atapata nafasi ya kwenda kusoma kitabu chake kinaitwa Uwanja wa Mashairi, ameongea siri nyingi za uandishi.
Ndio.
Afu Watanzania wote wanapenda kusoma. Wengi wao wasanii wa hip hop nimeona wanapenda kusoma.
Kabisa.
Sasa wanajiendeleza sana kupitia vile vitu. Sasa sisi huku tuko na wasomi ambao bado hawajasaidia sanaa. Na nitoe wito kwa wasomi. Muziki ni elimu. Inatakiwa hao wasomi wajua kuandika, kufanya nini, inatakiwa wafundishe hao watu. Kwa sababu kama mambo ya silabi, tulifundishwa tupo primary.
Ndio. Yeah.
Tunafundishwa jinsi ya kuhesabu silabi, kukata silabi, papa kuna silabi ngapi, unakata ni mbili.
Kuhesabu, yeah. Yeah.
Kwenye muziki hivyo vitu ndio vinamata sasa.
Kweli. Vizuri sana. Una imani kwamba au walimu labda au wajuzi wa kuandika Burundi kwenye hip hop wapo kabisa?
Yap. Burundi wajuzi wa kuandika wapo.
Ndio.
Sema sasa, na hiyo elimu ipo. Ni elimu ambayo hata wewe ukiichukua unaweza kuwa sio msanii, ukaisoma, ukaielewa na ukafundisha msanii.
Yeah. Kweli.
Unaona, ni elimu ambayo kuna misingi ya kuandika. Sio kila mtu tu anaandika. Ndio maana vitabu, kuna watu, kuna kanuni za kuandika vitabu. Kwa mtu anaandika kitabu, watu wanamwambia hichi kitabu chako bado hakijafikia level ya kuandikwa.
Leo kuandikwa, ndio.
Unasoma kwa sababu kuna sheria za uandishi. Nitakiwa watu wajue watofautishe flow na uandishi.
Ndio.
Unajua kwenye melody kama nilivyokuambia kwa kuimba.
Ndio.
Kwa kuimba unaweza ukapata melody ambayo imekupa kipimo ya hesabu ya silabe. Unaona?
Kabisa.
Ukawa tena upate shida. Lakini kama hauna sikio ya kupima zile na ile melody ni silabi ngapi, utapotea tena.
Imetoka chini kabisa ya.
Unasoma man?
Na ili tatizo mzee, unakutana watu nani wengi sana, unakutana ngoma ambazo wanazoziimbia ndani hizo beat unakutana sio za kwao, wanazidownload mara moja, wanaenda studio wanaingiza tu sauti.
Yep.
Kwa hiyo watu kama wao na tunawachukuliaje sasa kwenye hip hop labda?
Yeah, kama kwenye hip hop mimi naona watu wanatumia mabiti za watu sana. Nimekaa na wana hip hop. Unajua kitu kimoja ambacho sisi tunakosa, maproducer ambao wanaweza ku create. Kwa sababu mimi natunga mistari, natunga uandishi, na wewe producer natakiwa na wewe utunge beat, utunge melody, utunge nini.
Kabisa. Ndio.
Sasa hii ile pale inakuwa sio kazi ya msanii. Ile ni kazi ya producer.
Ya producer ya kabisa.
Unaona? Lakini sasa kwa sababu kama producer uwezo wake unakuwa ni mdogo, basi msanii anafanya tena kazi ya producer. Inatakiwa afeel beat aliyofeel, ampelekee producer. Mimi nimeona hata kwa wasanii wakubwa Tanzania.
Ndio.
Ya sitamtaja, kuna msanii mkubwa wa Tanzania mimi nimeona alichukua nyimbo ya Kajanini. Kajanini ni msanii wetu. Akaenda naye studio, anamwambia producer nipigie kaka kichwa.
Akachukua
Aka hapa mimi nakataka. Unasema kwa nini? Kwa sababu tunakuwa tuna maproducer ambao wana creativity. Jamaica kuna watu tu maproducer wanatengeneza tu rhythm afu wanaachia wasanii wapande.
wanaachia
Sasa huku bado hatujafikia level hizo.
kabisa.
Ndio maana unaona wasanii wanakuwa wanachukua wanaiga nini. Lakini mimi kuiga beat za ya mtu, kuna beat ambazo zipo free.
Ndio.
Kama kwenye YouTube kuna beat ambazo watu wanaruhusu watu wazitumie.
Ya kwenye YouTube zipo ya. Zipo free unazozitumia
Ya kuna beat za hivyo na kuna beat zingine ambazo haziruhusiwi, ukitumia unaweza hata ukashtakiwa.
kabisa.
Yep.
Au hata akaunti yako ikafungwa ya vizuri sana.
Ikafungwa. Kitu kama hicho.
Na kutokana na hilo ni msanii yupi? Kwa sababu tunajua kwenye hip hop kuna vile kuna sehemu moja hivi ambapo unapenda labda unafanya featuring na mtu anakuimbia chorus. Kwa hiyo ni msanii gani ambao umeshaga fikiria wewe kama wewe na kusema kwamba hii ngoma nimeshaiandika, nimeiweka hapa, siku msanii nikija kumpata huyu tunapiga hii ngoma? Ni msanii yupi ambao unamkubali kwa upande wa chorus?
Ya kwanza chorus na wakubali watu wengi. Kama nipo na wanangu na wakubali Yoya, namkubali Araflo.
Yeah.
Ya namkubali Thompson.
Yeah, Thompson.
Ngoma yangu mpya ambayo itatoka sasa hivi amepiga piga mabichi bichi, yani ongeza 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 na Thompson namkubali dogo.
Kabisa.
Ya alafu kuna elimu kupitia collab.
Unajua zamani tulikuwa tunataka kolabo kwa sababu mtu akutoe.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi kolabo imekuwa na madhara.
Ndio.
Ina madhara kivipi? Tunaweza tukafanya kolabo mimi na wewe. Leo ngoma yetu kiiti mbele, utahitajika mimi na wewe tu perform.
Kabisa.
Sasa inatokana wewe na yule mtu mpo na chemistry gani? Unaweza ukamtoa kwa muda wote mkasafiri.
Kabisa.
Unasema bro?
Eh,
Unaona? Kwa sababu unaweza kwenda kumfuata, anakwambia ana muda. Na kule tena kuperform nyimbo peke yako ili mtu hayupo, hawatakukubalia, inakuwa ni shida.
Inakuwa shida sana.
Sasa collab ipo na changamoto zake. Unatakiwa tufanye collab na mtu ambaye mnaendana chemistry.
Kabisa.
Kama wewe mwanangu ambaye najua muda wote nikikupurukusha, wewe tuende mbele tunaondoka.
Tunapata tunaendana.
Sio mtu mwingine, mimi niko na mambo yangu mengine. Yaani collab inasumbua.
Aha.
Kwa mfano hata Diamond alivyoenda kafu nani ya Afrika kupiga, alipiga nyimbo mbili ambazo ni collab.
Kweli.
Alipiga ile aliimba na nani na Innoss'B, akapiga na ile aliimba na nani na Rayvanny.
Na Inos B, yeah.
Watu walimdiss.
Kwa sababu alikuwa mwenyewe.
Unapiga nyimbo ambazo watu hawapo, alafu utaziperform vizuri aje?
Aina kabisa.
Unaona hicho kitu ya kuna changamoto hiyo.
Ndio. Na kwa kumalizia malizia, labda ni surprise gani ambayo unahitaji kuachia washabiki wako, labda wapenzi wa mziki wako, ili waweze kuendelea kuzidisha upendo kwa ngoma zako?
Ya, yani kwa surprise mimi naweza nikawaambia tumwachie Mwenyezi Mungu kwa sababu mara nyingi kuongelea future huwa anasema future siri kubwa Mungu alituficha ni future.
Yeah.
Ya, cha msingi ni kumwachia tu Mwenyezi Mungu, lakini na promise kama kuna vitu vingi sana.
Ndio.
Kuna vitu vingi sana, hata wewe mwenyewe ni mtangazaji unaweza kufika studio tu ukaangalia vitu afu baadaye ukaja ukawapa information.
Kweli.
Vitu vipo, kuna mawe ya kufa mtu. Ya man.
Na vipi tu washabiki zako wakitaka kupata mziki wako, labda wakitaka kukuona, wanakupataje?
Ya, mshabiki wangu unataka kupata mziki wangu, ingia YouTube, andika RAS afu Mbegu. Ya, subscribe, share, like, kuna vitu vingi vinakuja. Nahitaji upendo wako pia unifikie. Usiwe na upendo wa mipaka, eti nampenda mtu fulani, nampenda Jos D, nampenda Perap, sitampenda Ras Mbegu. Ah, na Ras Mbegu pia nataka kupendwa na wewe.
Yeah.
Yap.
Bana, huyo ni Ras Mbegu ndani ya mjengo mzima wa Indundi TV, anakuambia kwamba ukitaka kuona kazi zake na ukubali talenti yake, uende YouTube andika Ras Mbegu. Si ndio hivyo mzazi?
Yap.
Ya, ukifika pale subscribe na uweza kulike na kushare kazi zake, utakuwa unamsupport vya kutosha. Bana, nashukuru sana kuja ndani ya mjengo wa Indundi TV bana.
Yap. Na mimi nashukuru sana baba, nashukuru sana.
Ya, tunashukuru sana. Sijui neno moja kama na neno moja la kuzungumza kutokana na TV.
Lakini ya kwanza nishukuru uongozi wa Indundi TV.
Yeah.
Ni vijana nimeona, ni vijana ambao wanajituma na hii sanaa yetu inahitaji watu wengi, sio tu sisi ambao tunaoimba, hata ule ambaye yupo nyuma ya kamera ni muhimu katika hii sanaa, kwa sababu bila yule, bila huyu, bila huyu, sisi hatutafika sehemu yoyote. Sisi tunaimba tu, nyinyi ndio mtafikisha kazi zetu kwa walaji. Big up for yourself. Nashukuru sana kwa uongozi na muendelee kufanya hicho kitu, ni kitu kizuri sana tena sana.
Asante sana mzee, tunashukuru sana kwa wote ambao waliendelea kutazama interview yetu. Basi la kufanya usikose kusubscribe channel yetu Indundi TV, patakuja alama kengele, bonyeza hapo ili wa kwanza kuwa unapata notification zote. Na nashukuru sana mzazi kukuja, asante sana.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Imani nikikuita tena utakuja kabisa.
Poa poa. Yaani hapa ni home. Kwa sababu sijachelewa, nimefika mapema. Ya, kwa sababu naheshimu vitu vitatu, naheshimu muda, nguvu na pesa.
Asante sana. Haya, asante sana kabisa.
Yap.
Basi neno moja kwa watazamaji.
Ya, kwa watazamaji wangu kutokea Indundi TV, mimi naitwa Ras Mbegu aka Peace of Mind, Clear Mind, Komporoto, Zoroto, Moroto, Detato. Nachowaambia ndugu zangu, natakiwa tuna uwezo wa kushukuru kwa kila jambo. Tusiweke furaha yetu nyuma ndoto, nyuma tukio, eti nikiwa na gari ndafurahi, nikiwa na nyumba ndafurahi. Kuna mtu ana nyumba afu ana furaha. Kuna mtu ana gari lakini ana furaha. Kuna mtu ana mke mzuri lakini ana furaha. Furaha yako jitahidi usishikishi kwenye kitu. Jitahidi ufurahi kabla ya tukio, kabla ya ndoto. Yaani ndafurahi hata kama ndakuwa sina mke, ndafurahi hata nikiwa jela, ndafurahi hata nikiwa kwenye ndoa ambayo sipati mtoto. Furaha ni haki yako ya kuzaliwa kaka. Big up for yourself. Take care.
Asante sana.